Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, kuna habari njema kutoka Kongo DRC. Hakuna kisa chochote kipya cha Ebola kwa takribani juma zima. Shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ukimwi linasema vita dhidi ya ukimwi na vita dhidi ya ubaguzi ni kama lila na fila, havitengamani. Na je, wafahamu maana ya neno gidamu? Ungana nami. Hujambo popote ulipo na karibu tuungane katika habari za UN Ijumaa hii ya leo kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika. Jina langu ni Flora Nducha na leo ni tarehe 28 ya mwezi wa Februari mwaka 2020. Tuanze na habari njema. Huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC hakuna kisa chochote kipya cha Ebola ambacho kimeripotiwa katika siku 7 zilizopita, na hii ni mara ya kwanza tangu kulipuka kwa mgonjwa huo hapo Agosti mwaka 2018. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Assumpta Massoi.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasema kuwa taarifa hizo ni mafanikio makubwa kwa kuwa tangu tarehe 19 hadi 25 ya mwezi huu wa Februari hakuna kisa kipya cha Ebola kilichothibitishwa.
Latest while another 4 people fell ill with the virus but survived. The expertise and capacity built during prior outbreaks enabled the country, together with the World Health Organization and other partners, to bring this latest outbreak to an end in record time.
Kisa cha mwisho kabisa kiliripotiwa kwenye ukanda wa afya wa Beni jimboni Kivu Kaskazini tarehe 17 mwezi huu wa Februari. Hata hivyo, WHO inasema ya kwamba licha kutokuwepo kwa kisa kipya cha Ebola katika kipindi hicho cha siku 7, mlipuko wa Ebola bado uko hai na hatari za visa vipya kupatikana ni kubwa. Miongoni mwa wagonjwa waliopona Ebola ni mtoto Neli wa eneo la Butembo, jimbo la Kivu Kaskazini.
Nimefurahi na niko napona, napenda nende masomo.
Ona donc coordination na watu ya labo na watu yote yake na bakubwa ya prise en charge wanakuwaka na certificat ya kuonesha tuko namshangilia.
Neli alipatiwa cheti kabisa na wazazi wake hawakuficha furaha yao.
Basi nafurahi leo sana anduka, basi niko nafurahi sana manake basi senye nili alikuwa mgonjwa, tulikuwa naomba sana na kuhuzunika sana meanduka. Mimi nafurahi sana, mimi nashukuru watu wa OMS na nani na watu wote wanganga bikatumika kuriposte. Basi Mungu njumu atababariki anduka, ninafurahi sana manake tuko na furaha sana, Mungu ndio atabaripaka. Basi nafurahi sana anduka.
Kai, nataka nianze mandevu yako. Nipandishe mkate.
WHO imesema pamoja na kuimarishwa kwa operesheni za ufuatiliaji katika maeneo hatari zaidi, maambukizi nje ya maeneo hayo hayawezi kupuuzwa kwa kuwa katika tukio moja wakati wa mlipuko wa sasa, mgonjwa wa Ebola aliyepona alionyesha tena dalili za ugonjwa huo, alifuatiliwa na kuibua mnyororo mpya wa maambukizi ambao ulichukua miezi kadhaa kuibuka. Kwa mantiki hiyo, shirika hilo limesema kuwa ili kupunguza uwezekano wa kuibuka tena kwa mlipuko, ni muhimu kuendeleza hatua za sasa za kubaini na kuchukua hatua haraka dhidi ya visa vipya na kupatia kipaumbele cha kusaidia manusura na kuwasaidia sambamba na vikundi vya wale waliopona ugonjwa huo wa Ebola. Ukata ukibisha hodi, WHO imesema kuwa ili kuendeleza operesheni za sasa, fedha zaidi zinahitajika, ambapo mahitaji ya fedha kwa operesheni hizo kati ya mwezi Januari na Machi mwaka huu ni dola milioni 83. Mchango wa wahisani umefanikisha kiasi cha fedha na kinachohitajika sasa ni dola milioni 40 ili kusongesha operesheni na kutokomeza kabisa ugonjwa huo na kujenga mifumo thabiti ya afya.
Tumulike sasa masuala ya haki za binadamu. Kuelekea Jumapili hii ya tarehe mosi Machi mwaka wa 2020 ambapo dunia itakuwa ikiadhimisha siku ya kupambana na ubaguzi dhidi ya wanawake na wasichana, shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na virusi vya ukimwi VVU pamoja na ukimwi UNAIDS limesema mapambano dhidi ya ukimwi hayatenganishwi na kupigania haki za wanawake na pia mapambano dhidi ya aina zote za ubaguzi. Arnold Kayanda anasimulia zaidi.
I'm Winnie Byanyima. I lead the work of the United
Mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS Winnie Byanyima akiutangaza ujumbe wa shirika hilo kwa ulimwengu kupitia video, anaanza kwa kueleza namna tatizo la VVU na ukimwi ambavyo limemgusa kila mtu, ikiwemo familia yake mwenyewe na hata familia ya Umoja wa Mataifa, na kwa hivyo kwa ujumla wao wamepata fundisho la kuwa mapambano dhidi ya ukimwi hayawezi kutenganishwa na mapambano ya haki za wanawake na mapambano dhidi ya aina nyingine zote za ubaguzi.
AIDS can be beaten, but it can only be beaten if we take on the social and economic injustices which perpetuate it, and
Ukimwi unaweza kutokomezwa, lakini unaweza kutokomezwa iwapo tutapambana na ukosefu wa usawa wa kijamii na kiuchumi, ambavyo vitu hivi vinaendeleza ugonjwa huo, na ikiwa tutachochea zaidi uvumbuzi wa kisayansi kushughulikia mahitaji halisi ya wanawake na wasichana na watu wanaoishi na VVU.
if we spur more scientific innovations to address the real needs of women and girls and people living with HIV.
Akiendelea kufafanua kuhusu ukubwa wa tatizo hilo la ukimwi na ubaguzi dhidi ya wanawake na wasichana, Bibi Byanyima ameeleza kuwa ukimwi umesalia kuwa ugonjwa unaoongoza kwa kuua wanawake wenye umri wa kuanzia miaka 15 hadi 49 na kisha akatoa ushauri.
To end AIDS by 2030, we must
Ili kutokomeza ukimwi kufikia mwaka 2030, tunatakiwa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na kuhakikisha kuwa wanawake na wasichana wana nafasi sawa ya kupata elimu ya afya na ajira.
equal access to education, health and employment.
Na punde tutajifunza Kiswahili kama ilivyo ada ya kila Ijumaa. Leo mtaalamu wetu anatoka Baraza la Kiswahili Zanzibar, BAKIZA. Salia papo ulipo.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Na unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Unatupata kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Na kumbuka pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Pale utapata taarifa mbalimbali, utajifunza Kiswahili, utasikiliza makala na pia habari kwa picha. Uko nami Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Umoja wa Mataifa unaendelea kufuatilia kwa karibu hali ambayo inatia hofu kubwa kaskazini magharibi mwa Syria kufuatia taarifa kwamba askari kadhaa wa Uturuki wameuawa kwenye shambulio la anga huku mahitaji ya kibinadamu yakiongezeka. Grace Kaneiya amefuatilia taarifa hiyo na anaripoti zaidi.
Kufuatia hali hiyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amerejelea wito wake wa kusitisha uhasama mara moja na kuokoa maisha ya raia walio hatarini kufuatia machafuko yanayoendelea na mashambulizi. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa shirika la afya ulimwenguni WHO Christian Lindmeier amesema katika kuwasaidia raia waliojeruhiwa kwenye machafuko hayo, WHO imepeleka malori yaliyosheheni tani 55 za madawa na vifaa vingine vya tiba kutoka Uturuki hadi Idlib na baadhi ya sehemu za Aleppo.
As of today, 84 health facilities have been forced to suspend operations since 1st of December last year.
Hadi kufikia leo, kati ya vituo vya afya 84 vilivyolazimika kusitisha operesheni zake tangu Disemba ya mwaka wa 2019, vituo 31 kati ya hivyo vimefanikiwa kuhamishwa na kutoa huduma ambako watu wamesaka hifadhi kukimbia mashambulizi.
Out of those 84, 31 have been able to Out of those 84, 31 have been able to relocate and provide services where people have sought refuge from bombardments.
Ameongeza kuwa tangu Disemba mosi mwaka jana hadi leo kumeripotiwa mashambulizi 11 kwenye vituo vya afya Syria. Kwa upande wake, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema halijapokea mawasiliano kuhusu wakimbizi wa Syria kusafiri kutoka Uturuki kuelekea nchi za Ulaya, na kamishna mkuu wa shirika hilo Filippo Grandi ametoa wito kwa nchi za jirani ikiwemo Uturuki kupanua wigo wa kupokea wakimbizi wa Syria na kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza msaada wake kwa Uturuki ambayo tayari ilikuwa na mzigo mkubwa wa wakimbizi wa Syria. Nayo ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA kupitia msemaji wake Jens Laerke imethibitisha kwamba bado hakuna mawasiliano yoyote rasmi kutoka kwa serikali ya Uturuki kuhusu madai ya mabadiliko ya sera kuhusu wakimbizi wa Syria nchini Uturuki. Na wakati huo huo, operesheni za kibinadamu mpakani baina ya Uturuki kuingia Syria zinaendelea. Pia amesema dola milioni 100 zimepokelewa kama sehemu ya ombi la dola milioni 500 za kutoa msaada wa kibinadamu kaskazini magharibi mwa Syria.
Na kama nilivyokuahidi, sasa umewadia wakati wa kujifunza Kiswahili katika neno la wiki. Leo tunaye mtaalamu Bi Mwanahija Ali Juma. Huyu ni katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar, BAKIZA. Leo anafafanua maana ya neno gidamu.
Kuhusu neno gidamu, wengine wanasema gudamu, wengine wanasema kadamu. Hivi nasema ni vibadala kwenye lugha ya Kiswahili: gidamu, gudamu au kadamu. Hii ni sehemu ya mbele ya chombo cha majini, ni sehemu ya mbele ya chombo cha majini, na wengine visawe vyake wanasema bulina ama omo. Lakini gidamu pia ni pua ya kiatu cha makubadhi, ni pua ya kiatu cha makubadhi.
Ni ile sehemu ya mbele katika makubazi ambapo vidole viwili hukutana na inaitwa pua ya kiatu cha makubazi.
Shukrani sana Bi Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo. Basi hadi hapo sina budi kutamatisha habari za UN kwa juma hili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Nakukumbusha kwamba tukutane tena siku ya Jumatatu katika habari zingine za UN, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw uweze kupata taarifa mbalimbali. Na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Basi mimi ni Flora Nducha kwa niaba ya wote na mpiga picha wangu leo Grace Kaneiya, nasema asante sana na kutakia amani na kwa heri kutoka New York.